Na hapa msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, tumefika nyumbani kwa Askofu na Mchungaji Absalom maeneo ya Mwinyi hapa mkoani Tabora kuweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, lakini maisha ya huduma ambayo anaifanya. Ikiwa leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi nyingine ya kuweza kuwepo kwa mtumishi wa Mungu Askofu Absalom. Majina mengine zaidi tutazidi kuyafahamu na yatatambulisha vizuri, lakini leo tuko mahali hapa, lengo na madhumuni ni kuweza kufahamu kazi zile ambazo watumishi wa Mungu wamezifanya katika huduma ambayo Mungu amewapa kuendelea kuifanya. Unataka kufahamu nini kutoka kwa Askofu Absalom? Basi ungana pamoja na sisi kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tutakwambia tunahitimisha ndani ya nyumba ya Askofu Absalom kutoka hapa Mwinyi mkoani Tabora. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hujambo?
Mimi si jambo. Habari za hapa nyumbani?
Nyumbani salama tu.
Tunataka tufahamu kuhusiana na majina yako halisi. Mimi nafahamu tu kama Askofu Absalom, labda kuna majina mengine.
Mimi ninaitwa Absalom Martin Meta. Hayo ndiyo majina yangu.
Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Tabora.
Ni Mnyamwezi.
Ni Mnyamwezi ndiyo.
Sawa. Na tunataka kufahamu kwamba historia ya maisha yako katika familia pengine ya kwenu, nyinyi mmezaliwa ni wangapi?
Sisi tumezaliwa sita, wanawake watatu, wanaume watatu. Mimi ni mzaliwa wa nne.
Na wengine bado wanaendelea kuishi?
Hapana, wengine wamekwisha kumaliza safari yao, tumebaki wawili tu.
Asante. Labda tuzungumze kuhusiana na elimu. Umesema ni mwenyeji wa mkoa wa Tabora. Kwa elimu yako ulianzia wapi?
Elimu yangu mimi nimeanzia huko katika sasa hivi inaitwa wilaya ya Sikonge, lakini nilikuwa huko Iwensato la kwanza. Na Iwensato la kwanza huko ndiko nilikozaliwa, na baada ya hapo nikaanza shule. Shule nilianzia katika Iwensato la pili. Katika Iwensato la pili hapo wakati ule tulikuwa tunaanza shule na darasa la kwanza. Ukitoka darasa la kwanza unaingia nusu pili. Kutoka nusu pili ndio unaingia la pili. Kutoka la pili utakwenda la tatu, nne, na kutoka pale ndio tulikuwa tunafanya mitihani ya kuingia darasa la tano.
Ilikuwa mwaka gani?
Mimi nimemaliza shule 1948.
1948. Ulizaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa 1931.
31. Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Nina miaka sasa hivi ni 89.
89. Na mara baada ya kufanya mtihani wa darasa la 4 kuingia darasa la 5 uliendeleaje kielimu?
Elimu nilifanya mtihani wa darasa la 4 nikafaulu vizuri, lakini wazazi hawakuwa na ada ya kunilipia kwenda darasa la 5. Kwa hiyo nikawa nimekomea darasa la 4 la wakati ule elimu ilikuwa inaitwa darasa la 4 elimu ya msingi katika wakati wa Waingereza.
Asante. Na ulipokomea hapo baada ya kuishia darasa la 4 uliendelea kufanya nini wakati ukiwa bado nyumbani?
Mimi nimeendelea kufanya kazi zingine mbalimbali. Nimefanya kazi za ufundi magari, nimefanya kazi hata za useremala nimezigusa kiasi fulani, na ukulima.
Mwaka gani huo sasa?
Hiyo ni miaka ya 49, 50 kwenda mpaka 51 hivi na kuendelea.
Unasema ulikosa ada ya kulipa. Kipindi hicho ada ilikuwa ni shilingi ngapi kwa hela ambayo ilikuwa inatumika kipindi kile?
Kipindi kile kwa darasa la 5 ilikuwa inatumika shilingi 20. Na shilingi 20 za wakati wa Waingereza zilikuwa sio rahisi kuzipata.
Sawa, lakini umesema ulikuwa unafanya hizo kazi mara baada ya kushindwa wazazi kukulipia ada kuweza kuendelea na masomo. Kipindi hicho, miaka hiyo ambayo unasoma unaendelea kukua, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa mazuri tu kwa sababu nilikuwa ninaishi, ninakaa nyumbani na wazazi, na baada ya hapo niliendelea tu Maana mimi asili yangu nilitokea katika kanisa la Kimoraviani. Huko ndiko nilikotokea. Wazazi wangu walipobatizwa katika kanisa la Kimoraviani, na sisi watoto wote tukabatizwa. Baada ya hapo nilipokuwa mkubwa sasa, tukaanza kujifunza kimpa imara mpaka tukafikia kukamilika na kuwekewa sasa mikono ya kuwa mshirika wa kanisa la Kimoraviani.
Tuzungumze kuhusiana na familia. Una watoto wangapi pengine?
Mungu ametujalia tumezaa watoto 10, watano wanaume, watano wanawake, lakini yule mtoto wetu wa kwanza alienda mbinguni. Kwa hiyo tumebaki na watoto 9.
Na wenyewe wako maeneo gani au kila mtu katawanyika kulingana na kazi anazozifanya?
Sasa hivi kila mmoja katawanyika yuko kwake kwa sababu ya kazi mbalimbali wanazozifanya.
Asante mtazamaji, sehemu ya kwanza ambayo tumefahamu kuhusiana na historia ya maisha ya Askofu Absalom Martin, na hapa tuko nyumbani kwake. Lakini sehemu ya pili pia tutazungumza kuhusiana sasa na kutoka katika kanisa la Moravian na kuamua kwenda katika huduma pengine ambayo alikuwa anatamani kuifanya au ilikuwaje. Tutapata kuyafahamu humu humu.